Asubuhi nilipopata taarifa za kuharibika kwa miundombinu ambayo ilinihitaji kama waziri nifike, nimekuwa na mawasiliano ya karibu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Zainab Telack, na yeye amekwamia katikati, yani baada ya Somanga pale darajani ambapo limekatika zaidi ya mita 100. Yeye katikati hawezi kurudi upande wa Nangurukuru na hawezi kuja upande wa Somanga, yuko katikati pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu wananchi, nimetathmini mahitaji ya matengenezo ya barabara hii ili tuweze kuirudisha maisha yaweze kuendelea. Wanaotaka kwenda upande wa Mtwara, Ruvuma, safari ziendelee, na walioko kule waweze kuja hapa na kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Lakini lazima niwaambie ukweli, ndugu wananchi, barabara hizi zimeharibika sana. Pale hapa Somanga ambako si mbali kutoka hapa, eneo ambalo maji yalikuwa yanapita, mto umehama umeenda sehemu nyingine. Sehemu ambapo tumetengeneza pamebaki salama, lakini eneo ambalo mto umehamia umebomoa barabara, uwanja wa mpira. Sasa baada ya kutathmini pale Somanga, uwanja wa mpira ambao umesombwa na maji unahitaji mawe ya kutosha kujaza mita 4, halafu uende mita 100 huku ukiweka makaravati. Vifaa tunavyo, mitambo ipo, na baada ya hotuba yangu hapa mtaona mamitambo yakitoka huko yakielekea pale kukabiliana na hali ile. Sasa jambo hili ndugu zangu, tunahitaji masaa 72 kuweza kurudisha mawasiliano ya barabara hii. Naomba tuelewane. Nilitamani nije hapa na habari njema kwamba masaa 2 safari itaendelea, lakini nataka kila mwananchi aliyeko hapa arudi nyumbani akiwa salama. Barabara hizi lazima tuzitengeneze katika namna ambayo nyinyi mtapita na wengine watakaoendelea na safari baada yenu wawe salama. Lakini nikawaelezea zoezi lenyewe linavyofanyika. Mtaona tukimaliza hapa ndipo tunaweza kwenda kutengeneza saiti nyingine ya pili, lakini kule na wenyewe wameanza kutengeneza kuja upande huu. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi, najua kazi ya kukwama mkiwa safarini, lakini na hata hili tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Sasa hivi tunapumua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu wananchi, leo ni Jumapili, kesho Jumatatu, Jumanne, kufika Jumatano jioni usiku, mambo yote haya tutakuwa tumekamilisha. Kwa kama ni safari ya uhakika, maana TANROADS ina uzoefu. Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha za dharura, ndio maana mitambo mtaona inakuja, makandarasi wapo wa kutosha, lakini sasa la mwanadamu na yenyewe inabidi uangalie lile ambalo linaweza likatengenezeka. Kama nilivyosema, hatuwezi kwenda upande saiti ya pili kabla ya kukamilisha saiti ya kwanza. Kwa hiyo masaa 72 yanatupeleka mpaka Jumatano jioni. Lakini Watanzania sisi ni ndugu na tumelelewa na kukuzwa katika misingi ya ujamaa, na sisi tusaidiane, si ndio? Tumesafiri wote, tuendelee kuwa wamoja, huku upande wa serikali ngazi zote, serikali za mitaa, ngazi ya kata, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, tutahakikisha usalama wenu upo. Lakini changamoto hizi ni nyinyi wenyewe mnajionea, ziko nje ya uwezo wa mwanadamu. Mvua za El Nino hazijaletwa na mwanadamu, kimbunga Hidaya hakijaletwa na mwanadamu, lakini yote tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mmenielewa ndugu wananchi? Basi naomba nisitumie muda mwingi ili turuhusu muda huu tuanze kupambana na matengenezo ili kazi iweze kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.